Nikajua wezi tu ndo wanaingiaga bila taarifa kwenye nyumba za watu. Hata maaskari.
Dada, huyu mkwe ameingia sasa hivi ndani hapa.
Unamaanisha nini?
Mkwe wako si unamjua? Ameingia sasa hivi ndani hapa.
Ha, sijamuona.
Yaani mimi nilikuwa ile sababu nilikuwa naitafuta sasa ilikuwa ishapatikana tayari. Nimetoka nimekutana naye huko juu huko. Anakimbia pasipo na sababu. Sasa ilikuwa hiyo nilikuwa nataka nitengeneze sababu ya kumsingizia kama yeye ni mwizi. Ndio kanamfukuza sasa ili nikamate tu nimtie ndani kama nilivyokuwa nataka wewe.
Kumkamata baba sio leo. Kumtoa kwanza huko inabidi uharibu vitu vingi sana. Kwa cha msingi hapo tafuta sababu nyingine siku nyingine, leo umefeli.
Hakuna tatizo. Mimi ngoja niende nitamtafutia zengo. Halo kijana. Nakoma mara moja. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Nadhani tunafahamiana.
Yeah, nakufahamu.
Kuna siku ulivamia kwenye nyumba ya mtu. Ukadiriki kutaka kuondoka na wifi yake. Kweli si kweli?
Ni kweli, lakini sio kama nilivamia, bali nilikuwa na mwenyeji. Mimi namdai pesa yangu. Kwa hiyo aliniambia niongozane mimi na yeye mpaka nyumbani kwake ili nikachukue kitu chochote ambacho kinaendana na pesa yangu ambayo namdai. Mwenyeji mwenyewe sio mtu mwingine, ni mkwe yake na yule mama.
Je, una uhakika na hiko unachokizungumza?
Yeah, na uhakika.
Nikimleta mbele yako hapa, uko tayari kuthibitisha hilo?
Na itakuwa vizuri ukinikutanisha naye.
Unaweza.
Wewe tena kwenye nyumba yangu. Hii ni mara ya pili wewe. Mara ya kwanza ulikuwa unataka kuiba. Na sasa umekuja kufanyaje? Umekuja kuiba tena. Ngoja nipige simu polisi.
Mama. Hamna haja ya kupiga simu polisi. Mimi nimekuja hapa namdai yule mkweo pesa yangu.
Kwa hiyo sheria ya kumdai mtu ni unaingia ndani kwa mtu mkuku mkuku bila ruhusa yake. Hakuna hodi wala nini. Wewe ni haramia. Unamdai shilingi ngapi?
Namdai 35,000.
We baba, hii ni nyumba ya mtu. Alafu umeingia na maviatu yako kama jambazi. Toka mkadai anaye huko nje.
Nyinyi mnatetea uovu. Msije mkashangae na kuja maiti hapa ndani. Naomba tusilaumiane.
Anatiisha huyu. Nenda bado usitutishie. Katishie bibi zako na babu zako. Kaondo. Kyala mwikemo. Kyala mwikemo. Eupe ile fios. Amejaza maji sasa. Mejaza. Ui. Ui. Wapi? Njoo, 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 njoo. Njoo. Haya. Wapi umekibambanya, umekibana?
Unavaa hivyo, alafu wewe si ni mke wa mtu, wewe mume wako yuko ndani. Unaanza kwenda kufanya mara ya nje, si ndio?
Hapana mama mdogo, naenda saluni mara moja. Si unaona nilivyokaa kichwani?
Saruni wapi mimi nakujua unaenda kwanza kukutana na vibwana vyako vya zamani. Wewe si ulitaka mwenyewe kuolewa. Unavaa hivyo mke wa mtu hivyo. Ah, rudi ndani. Rudi ndani. Kwani unisikii? Kwamba wanyo. Alafu sema sasa mwanaume mwenyewe Josititi umevaa hivyo anakuangalia tu. Lakini hata hivyo ungeenda labda ungeleta bwana mwenye akili na hela. Sasa ngoja nifunge mlango. Nobody in, nobody out. Hii ndo tunasema naanza na hapa. He, he. Wewe tena?
Mama mdogo.
Mamdogo wa nyoko. Alafu hii tabia inaonekana ni ya muda mrefu ya kitambo hii. Kwamba ndo ameanza leo kutoroka huyu. Sijui anakaaje. Yaani nyumba yangu imegeuka nyumba ya wageni kwa kweli. Hii nyumba. Watoto hawa. Mbali alimo nyumba. Sasa mbona unaniangalia hivi, unakuja unaniangalia usoni? Maana yake nini?
Kwa nini umemzuia binti yako asitoke nje na umemfungia mlango?
Ha. Kumbe tatizo ni kumfungia mlango. Wewe ulimwona alivyokuwa amevaa? Amevaa uchi anaenda kutafuta wanaume huko na humu ndani kuna mwanaume. Ama wewe sio mwanaume?
Mimi mwanaume sawa, ila tunasaidizana. Acha atoke aende huko nje akatafute wanaume, yani maana yake binti yako akadange. Akishapata wanaume huko analeta kibunda. Na ukizingatia sasa mimi nishakuwa kama baba wa familia. Chakula mimi, bili za umeme, bili za maji nani? Mimi. Alafu unakataa binti yako asiende kudanga, alete kibunda. Utakula nini na umenyosha hizo kwato zako hapo?
Kwa hiyo kumbe pesa mnazotoa humu ndani ni za kudanga. Tena anadanga mwanangu.
Ulikuwa hujui? Hiyo ndio unaambia utajua hujui. Muache mwanao adange alete kibunda. Mimi sina pesa sasa hivi na kazi sina. Kwa hiyo ananisaidia matumizi kidogo kidogo. Na ambalo ulijui. Kama akiharibika binti yako, spare zake mimi nitaenda kuchukua Uturuki. Yaani iko hivi, mwanao asipodanga, yaani humu ndani hauli.
Hey. Hivi hii nyumba imekuwa nyumba ya binadamu, nyumba ya vichaa, ya mazombi, ya wachawi, ya nini? Mpaka mtu akauza mwili wake ndio tule humu ndani kumbe. Sasa nimesema mlango sifungui. Hivi Ogwe, wewe unanichukuliaje mimi? Kwa hiyo mimi kukufokea unaenda kumwambia yule kinyago mwenzio, si ndio? Kwamba namuogopa. Ah? Sasa nisikilize nikwambie Loveness. Naona kama umenisahau. Nikikasirika mimi utafunga virago vyako. Matege. Hivi una aibu? Hii nyumba ni ya kwangu wala sio ya kwenu. Tena msijichanganye kwanza kunizoea kwenye nyumba yangu. Hebu toka. Matege yale. Kwamba wewe bwana wako mwenyewe namuogopa. Na huyo dawa yake iko jikoni inachemka. Pumbavu.